002 Kangundo na KANU tu ile mara ya kwanza yeye kusimama kama president nilikuwa candidate wake huko Kangundo, na tulifanya siasa vizuri na yeye.
Na Jubilee na KANU ndio. Ndio, mwaka 2002.
Na mimi nikakwama KANU mpaka sasa tumekuja kushikana na Gideon tukafanya tena.
Ndio.
Sasa nimefanya sasa niko tu KANU, sitatoka, lakini KANU ile ina support Wiper.
Okay.
KANU yangu ni ile ina support nani?
Wiper.
Wiper.
Ndio.
So Gideon, lakini nasikia watu wakisema Gideon ni kama amekuwa na handshake na His Excellency the President William Ruto.
William Ruto.
I don't know, I've not be heard na sijasikia, lakini tutajua tu wakati ikienda, si ataita madelegates atuambie vile amepanga.
Ndio.
Kuna vitu za chama na kuna individual issues. Kwa hivyo sasa hatujui. Kwa hivyo chama kama KANU haijasema sasa imeenda kwa serikali. Kwa hivyo tunangoja Gideon atuite kama chamani wetu, atuambie amepangaje, tuende tupange, tusikie.
Ndio.
Na kwa siasa ndio nimesema there is no permanent enmity. People change, join forces to make this country better. At the end of the day, it is for the good of this country. Tuna ile yote tunafanya kwa siasa ni ndio Kenya ikuwe Kenya mzuri kuliko iliko sasa.
Tuko na viongozi ambao wako katika serikali ya Kenya Kwanza na ambao walikuwa katika Azimio katika siasa za mwaka 2022, ambalo ni jambo ambalo Wakenya wengi hawakutarajia kama tunaweza shuhudia jambo kama hili. Lakini juzi kinara wa ODM Raila Odinga alikuwa na mkutano na viongozi ambao wako katika kile chama pale katika eneo la Machakos, na akatangaza kwamba wako katika serikali ya Kenya Kwanza kusaidia Rais William Ruto kuhakikisha kwamba hii miaka 5 amefanyia Wakenya kazi. Wakasema hawako pale permanent, hawako pale kuhakikisha ama kwa sababu wanataka tena kumuunga mkono mwaka 2027. Jambo hilo Wakenya wakalichukulia kwa nafasi mbili, na wengi wakajiuliza, je, chama cha ODM kina mpango gani? Lakini Raila pia yeye akajibu akasema mwaka 2027 chama cha ODM kitakuwa na mgombea wa urais. Hili jambo linaashiria nini kwa siasa za Kenya?
Nimeangazia kidogo hapo mbeleni hiyo maneno. Raila ni mwanasiasa na mwanasiasa amekomaa sana sana kwa siasa, na ndio nimekuambia hata Kalonzo wakifanya siasa wasimuingilie sana,
Ndio. Aha.
wasimuingilie sana, na kwa sababu sasa unasikia hiyo maneno alisema kwa Machakos na nini, anaweza kuwa presidential candidate, hiyo iko, lakini sasa kwa sasa ako na Kenya Kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo siwezi sema mengi sana, lakini nimesema tu Raila apelekwe polepole, ni mwanasiasa amekomaa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ujui ile kitu iko kwa saa hizi kwa siasa sasa ni opposition.
Ndio.
Tunajua Kenya Kwanza wako na Raila na opposition Kalonzo hapa na Gachagua na kuna hao wengine.
Ndio.
Sasa wanatakiwa sasa hao wafanye siasa zao wanao, ndio Kenya Kwanza isikie kweli wamepiga siasa. Na sasa Kenya Kwanza wanapanga siasa zao, wanapanga sana, na ni vizuri pia ungetaja hata Kenya Kwanza wanamtaka Kalonzo sana
Ndio. Nilikuwa nakuja pale.
wanamtaka sana, wanamtaka haame aingie Kenya Kwanza.
Ndio.
Kwa hivyo siasa for the good of this country, ni kama Raila pia anasema yeye si ati alikuwa anataka kuingia Kenya Kwanza vile, aliona nchi inachomeka, na alipoona nchi anachomeka kama mwananchi na anapenda Kenya, akajitokeza asimamishe hiyo moto, na kweli alijaribu na moto ikapoa.
Ndio.
Sasa kwa siasa anything is possible.
Ndio.
Na Ruto unasikia pia Kalonzo wanashinda wakituma. Kalonzo anasema sitaki, wacha kutuma watu kwangu. Wavinya ametumwa.
Ndio.
Wavinya mseo, niliambiwa niongee na Kalonzo atapewa pesa mingi sana.
Ndio.
Sasa tunaendelea kusikia watu wakisema hivi na hivi, lakini kwa siasa kila mtu afanye kazi yake. Sasa wewe sasa pigania kukuwa rais, wacha kutaka kuitwa ama uite.
Ndio.
Work with what you have at the moment.
Ndio.
Pursue your goal with what you have till people notice that you are the right candidate and you are going to take the presidency. Wale wengine ukuja kujaza tu, hata utawaita watajileta.
Ndio.
Hapo sasa kwa ndio.
Hata Ruto akifika hapo, akipiga siasa afike pahali ukute ameonekana ni clear winner, utaona watu wataanza kutoka huku wanaingia huku.
Ndio. Wanaingia kule.
Tukifika mwaka hii, mwaka ijao 2026, by the end of 2066 utaona watu na wanaweza enda pande zote mbili, na ita depend ule anakaa kama clear, kwa sababu hakuna mtu anataka kukaa miaka 5 kwa kama ako nje ya serikali.
2026. Ndio. Hapo sasa kwa Kalonzo kuitwa katika Kenya Kwanza, juu nilikuwa naelekea pale sasa. Tumeona naibu rais Kithure Kindiki, hilo jambo amelirudia kwa mara mingi kwamba wanamuhitaji Kalonzo. Tuliona Rais William Ruto akiwa pale Kathiani, alisema ataongea na viongozi wa Ukambani, wale wa makanisa, wazee, waende wamshauri Kalonzo, waone kama kwamba anaweza jiunga naye katika Kenya Kwanza. Lakini swali ni je, Kalonzo akijiunga na Kenya Kwanza atapewa nafasi gani? Kwa sababu hilo pia yeye najua, pia yeye hilo ndio anajiuliza. Amesema juzi kwamba ashaikuwa naibu wa rais, makamu wa rais, na kama hilo ndio nafasi ambayo anaweza pewa katika Kenya Kwanza, yeye hataki. Ndio.
Kusema ukweli, sioni ikifanyika. Sioni ikifanyika.
Ndio.
Kwa sababu sasa Kalonzo kweli atakuwa nini? Na saa hizi katika siasa zake zote za kiti cha urais, saa hizi ndio amekalia vizuri.
Ndio.
Hakuna wakati amekalia kama vile sasa amekalia kukuwa the presidential candidate wa United Opposition. Sasa saa hizi amekalia vizuri. Sasa atahama hapa aende hapo ache. Itakuwa rahisi. Lakini kwa siasa pia you don't give up. Na nimesikia Ruto amesema kuna vitu amesema na zitakuwa nzuri as Kenyan taxpayers za Ukambani, kama kuweka mabarabara lami. Kuna barabara moja na imetoka huko kwetu Kangundo inaenda Mwala, nimesikia wanataka kulaunch waiweke ifanywe tarmac kwa lami.
Ndio.
Hiyo ni kitu wa muhimu sasa, lakini inafanywa kama taxpayers. Sisi ni ma taxpayers, lazima pia tuone upande wetu ukiendelea, kwa sababu tunalipa ushuru kama kila mtu. Na nimesikia pia Mutuse amesema tukichagua Ruto tena atatengeneza mabarabara zote Ukambani aweke lami. Sasa nashindwa, si ufanye saa hizi? Kuchagua ni rahisi, ziweke hizo mabarabara lami saa hizi, tuone hizo matingatinga zinawekwa, tuone kilomita zinaenda.
Ndio.
Wakamba pia wanaweza fikiria, lakini Kalonzo amekalia vizuri. Hizo ni siasa, hizo ni siasa. Hizo mabarabara waweke lami, tuone kama zinaendelea. Lakini all the same, as a president, if you become or you don't become, the world remembers you na ile kazi ulifanya. Na kusema ukweli,
Ndio.
siasa ziko na mambo mingi sana. Ruto is still a very young man. Hata akishindwa hii term, hatusemi hawezi akarudi tena na ashinde. Anaweza kuwa one term, aende nyumbani, akae miaka 5 na arudi na akuwe president. Na atakumbukwa sana na ile kazi alifanyia Wakenya, kwa sababu sasa aweke hizo mabarabara, aweke lami, na tupate president mwingine akuje na hakuna kitu anafanya, anasema hata afadhali William Ruto alituwekea barabara kwa lami.
2032.
Kwa hivyo akirudi atakuwa akionekana vile alitufanyia. Kwa hivyo ako na options mbili. Option moja ni anaweza shinda, ya pili anaweza shindwa, na akishindwa anaweza rudi tena after 5 years, kwa sababu he is a very young, young man.
Ndio.
Ruto ni mdogo wangu na I think na miaka 2 hivi. Sasa atarudi tena na akuwe president wa nchi, lakini atakuwa president tena kulingana na ile kazi atakuwa amefanya ile miaka 5 ndio atakumbuka. Na ndio naona sana kwa siasa, mtu anachaguliwa, anakuja anashindwa na wave, anarudi tena anachaguliwa.
Ndio.
Members of parliament, ama si umeona hiyo ikifanyika?
Ndio, ndio.
Kwa sababu watu wanakuja, ule mpya ameingia, wanasema hapana, ule alikuwa alikufanyia kazi mzuri, kwa hivyo wanarudi. Kwa hivyo Ruto anaweza kuenda, na mimi naona labda hiyo ndio itakuwa, lakini kwa saa hizi hawezi akakubali ati ataenda tu.
Ndio.
Lazima afanye bidii, aongee na mapastors.
Mhm.
Saa hizi mapastors wanaongeleshwa sana, mabishops wanaongeleshwa kwanza huko Eastern, Lower Eastern, ndio waweze kuongea na Kalonzo.
Mm. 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 Mhm.
Kalonzo akubali, lakini Kalonzo na yeye amekaa ngumu, amekaa ngumu.
Amekataa, amekaa ngumu. Ndio. Mtazamaji, tunaendelea kushukuru sana kwa nafasi yako, kwa muda wako ambao unaendelea kuutenga ili kuandamana nasi katika maongezi yetu ya leo. Tuko naye Mheshimiwa Michael Muya, kwa jina lake la siasa anajulikana kama Beste kama alivyosema. Mheshimiwa alikuwa anaomba kiti cha ubunge kule Kangundo mwaka 2022, na yuko hapa siku ya leo kama mshauri wa masuala ya siasa hapa nchini Kenya, kwa sababu wengi wa Wakenya wanahitaji mwelekeo wa tutafanya vipi katika siasa na ambazo zinazokuja, kama siasa na ambazo zinazoendelea hapa nchini Kenya. Ndio tukuje katika mambo ya ambayo Rais William Ruto anayafanya katika maeneo tofauti. Tuangazie kwanza katika mambo ya by election ambazo zinakuja katika mwezi wa 11 hapa nchini Kenya. Wengi wa wanasiasa wamejitoza ulingoni kuwania zile viti, lakini kuna maswali kwa sababu wengi na ambao wanajitokeza katika hizi nafasi wako katika milengo sawa. Kama katika United Opposition tumeona kila chama kinang'ang'ania kikuwe na kiongozi ama kikuwe na mwakilishi katika kila kiti ambacho wanaomba hapa nchini Kenya. Katika Kenya Kwanza tumeona lile lile tu bado linafanyika, lakini ni siasa na ambazo labda zinaleta uhasama katika zile vyama ambazo zimeunganisha ile milengo. Unaweza ambia vipi hao viongozi, labda viongozi wa hizo vyama na ambao pia wanaomba hizo viti?
Kwanza naomba watazamaji wanisamehe, Kiswahili yangu sio sanifu sana, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Ukambani, Kizungu hata niko afadhali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mnisamehe, nitaongea Kizungu saa zingine msikia nimeenda Kizungu, Kizungu naelewa kuliko Kiswahili.
Ndio. Haina shaka.
Kwa hivyo vile umesema ni kweli, na hizo ni siasa na hiyo ndio demokrasia.
Hamna shaka. Mm. Mm.
Democracy requires that everybody has a right to contest for any seat.
Mm.
Na hata kama tuko chama moja, hata kama wewe ni ndugu yangu, kuzaliwa mama moja baba yangu, demokrasia inasema kama naona ufanyii watu vyema na naweza vizuri kukuliko, hata kama wewe mi naomba pia.
Mhm. Ndio. Niombe pia. Ndio.
Ni kama kushindania msichana pale ni mrembo, kazi ni kwake kuangalia nani anafaa.
Eh. Ndio.
Kwa hivyo sasa kwa siasa ni hivyo hivyo. Kama naona Machakos County, juzi Muthama Jameson amesema kiti ile amekalia ni kubwa kuliko hii ya ugavana.
Mm. Yeye amesema hataki kitu yoyote pale Machakos.
Amejitoa, amejitoa. So pale ni Wavinya.
Mm.
Wavinya amebaki na Makau.
Mhm.
Makau who is a member of parliament for Mavoko.
Mavoko tuko na Waita pale.
Wavinya sasa ita na Waita pia yuko, lakini naona saa hizi sana ile siasa naona sana ni Wavinya na Makau, na Wavinya na Makau, lakini naona ita depend sasa na majenzi.
Ndio. Na Makau. Mhm.
Wavinya amesaidia watu wa Machakos vipi?
Mhm.
Amewafanyia kazi aje?
Ndio.
Na sana vijana amewafanyia kazi gani?
Mm.
Makau is speaking slowly, na kwa siasa mtu speak slowly.
Mhm.
Wako chama moja ya Wiper, mwishowe ndio sasa wataamua watafanya aje.
Ndio. Mm.
Hata last elections walijaribu wakaongea, sijui wakasema mmoja anaenda one term, mwingine anarudi.
Ndio.
Lakini mimi kama mwanasiasa ninasema si mimi na support Wiper, lakini I'm still in KANU, lakini I'm a supporter, bigger supporter of Wiper.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naona mimi kura yangu kwanza zitapewa Wavinya.
Mhm.
Nitapigia labda Makau.
Hiyo ushatangaza na ushaamua.
Ni kama mi nitapigia Makau kwa sababu Makau anakaa anaweza tusaidia kati ya watu wa Kangundo.
Mhm. Ndio.
Sasa Wavinya nimempigia mara tatu, lakini hata simu hachukuangi.
Mm. Mm.
Ukimpigia simu hachukui.
Ndio.
Sasa ni rafiki yangu namjua, lakini hachukuangi simu na unajaribu saa zote mimi simpigii ni muombe pesa ama chochote.
Mm. Mhm. Mhm. Labda ushauri.
Ushauri tusaidiane, tuna there is a lot. Hata mimi kama mwananchi wa Mkazi wa Machakos, kuna vitu mingi naweza mwambia zinaweza tusaidia kwa county.
Mhm. Mhm.
Kuna vitu zingine naona haziendi vizuri, tunaweza kaa, anipe tu 30 minutes tuongee tu, nimwambie hapo naweza fanya, na kama naweza pia naweza niambie na wewe si ukae hapa usaidie tufanye hiyo, unasema si unaelewa?
Mhm. Mhm. Kwa hivyo unahisi kwamba labda hii inaweza kuwa inafanyika kwa wengi wa wana Machakos?
Kila pahali ndio hiyo. Unaona sasa saa hizi kuna wale watu wanasema Wavinya ni one term.
Mm.
Tunaona Makau Waita pia yuko, nimeona ametembea pale, alienda football akakuta hao vijana wanacheza juu ya mawe.
Mhm. Mhm. Ndio, nimemwona pia akikagua mabarabara na huko Katangi na huko pia.
Yes, kuna hizo mashida.
Aha. Mhm.
Alisimama na Wavinya, si yeye ndio alikuwa namba 2.
Mm.
Sasa tunawaangalia wote tuone inaendaje, lakini kusema kweli, to me, my opinion, I think Wavinya has failed me.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini pia ni mapema.
Mhm.
I will support somebody different, but not her, because for me she has let me down as an individual.
Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sijui kwa watu wa Machakos na watu wengi pale naongea nao sana sana, the elite, they are not happy.
Mhm. Ndio. Mm.
Yeah, lakini kuna wale pia wanasema amefanya kazi nzuri, lakini ni mapema, wacha tuone tukifika hapo tutajua, lakini kura yangu mimi simpati.
Mhm. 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 Hizo siasa nimeziona katikati ya gavana Wavinya na seneta wa Machakos ambaye ni Agnes Kavindu juzi pale eneo la Masii. Tumeona Seneta Kavindu alikuwa ameghadhabika sana na akatoa matamshi pale akasema, nyinyi watu wa Machakos nimekuwa nikiwatetea sana na nitaendelea kuwatetea kwa maana kuna vitu hazifanyi kazi, na akataja sana mambo na mahospitali, na pia akafika mahali akasema kama mlikuwa mnataka niwajibu venye mlikuwa mmetumwa, nimewajibu. Na hili jambo likazua sana sitofahamu katika wananchi wa Machakos, wanauliza nini inaendelea, Wavinya hawafanyii kazi?
Kuna shida mingi, hata mi nimesoma na wewe umesoma pia kwa mtandao.
Mm.
Kuna mambo ya macorruption, hizi hazifanywi vizuri, hizi hazifanywi vizuri, watu wanaiba pesa.
Mm. Mm.
Kavindu walikuwa na Wavinya, they were very close friends, na wote si ni Wiper.
Mhm. Yes. Mm.
Kavindu ndio the senator for Machakos, lakini unajua kuna pahali inafika mtu anaingiwa na kiburi.
Mm. Mhm.
Unajua kuna uongozi pia una kiburi. Sasa unakalia kiti unasahau kuna watu ulikuwa nao na utaki ushauriwe, uonyeshwe the way forward or the way you can do things better.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa I think Kavindu na Wavinya pia wamefika hapo, lakini walikuwa marafiki sana sana.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa ndio hiyo tu. Hii shida unasikia mi nasema pia una hiyo maneno ya hospitali.
Mm.
Nimeenda hospitali ya Kangundo, nimeenda hospitali ya Machakos, nimeenda
Kwanza pale Kangundo imeangaziwa siku mingi sana.
ya Kangundo, ukienda Machakos. Sasa ukitoka hapo hata uende huko Matuu uangalie sasa Kangundo iko tu karibu na Machakos, uende Machakos na nimeenda kuona wagonjwa huko.
Mm.
Kuna shida na shida ziko mingi.
Mhm. Mhm.
Haya, kuna shida ya corruption, uelewi.
Mm.
Kuna shida ya speaker, hata speaker wanakosana.
Mm. Mhm.
Huwezi ukakuwa unakosana na kila mtu.
Ndio.
Shida iko wapi?
Mm.
Ni kiti tu umekalia, unasikia umejikua umekuwa too bossy.
Mm.
Sasa unajua umechaguliwa, lazima ufanyie wananchi kazi.
Mhm. Mhm.
So tuko hapo, wacha tuone.
Ndio. Mm.
Lakini kuna kitu ingine lazima tuelewe pia.
Mm.
Yeye ni Wiper member sana, na yeye pia ni rafiki wa our presidential candidate sana, anamsupport sana, so ita depend pia na vile chama ya Wiper itafanya siasa zake Ukambani, lakini it's not definite that kwa sababu wewe ni Wiper utashinda.
Ndio. Mhm. Mhm. Kalonzo Musyoka. Mm. Mhm. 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 Mm.
Kalonzo atapata kura zake zote, hakutakuwa na shida, lakini lazima akuwe very careful pia asipatie watu macandidates wako weak pale kwa ground, kwa sababu pia hiyo itamfanya sasa akuwe amekuwa president, lakini viti atakuwa nazo za magavana ziko na chama zingine, na unajua mtu akiwa na chama ingine wanga ako very tricky to handle.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ana to handle. Mm.
So lazima make sure amechukua viti na viti zichukuliwe na those who are popular, not those who are close to him, ama wale wanakaa karibu na ama wale wamekalia.
Mm. Mhm. Ndio.
Kuna watu wako pale nje, lakini Ni wazuri kuliko wale ako na wao.
Mhm. Mm.
Lakini unajua siasa sasa, yeye kuna wale anashinda pamoja na itakuwa na hiyo iko tu kwa ma MCAs, MPs, senator, governor and woman rep.
Mhm. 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 Na women rep. Mhm.
Kwa hivyo hiyo maneno yote itakuwa, lakini lazima wafanye proper and transparent and no rigging nominations.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo tu ndio itakuwa kitu ya muhimu, ndio tuchague sasa watu, kama ni watu wa Machakos, tuchague wale tunataka.
Mhm. Mhm.
Wiper itakuwa imejisaidia sana kwa siasa.
Tukimalizia pale Ukambani, juzi katika mkutano wa Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, ama safari ambao wamekuwa nayo kutoka Machakos kuelekea Kitui, tumeona wengi wa viongozi wa Wiper hawakujitokeza pale. Tumeshuhudia kwamba wengi wa wabunge hawakuwemo, magavana kama wa Makueni, wa Kitui hatukuwashuhudia pale. Hili linaashiria nini?
Sasa hizo ni siasa zingine zinaendelea pale kwa ground, na ndio nasema saa hizi
Mm.
before Kalonzo moves out, he needs to put his house in order.
Mm.
His house in order. He needs to clean house na ukute hizo vitu hazi.
Mm.
Kwa siasa kuna watu fulani ukaa karibu na presidential candidate, na sana sana wakiona sasa pahali amekaa kuna watu wamemzunguka hivi, na hao kazi yao ni kusukuma watu, sukuma watu, na wanasukuma watu wa maana, watu ukasirika sana.
Mm. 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 Mm.
Hata si nimeona juzi, sijui Kilei alifanya nini huyo wa Mwala.
Yes, Barclay Clay huyu Mwala
Sijui niliona kulikuwa na shida pia ya Masi, kulikuwa na shida so
pale Masi. Mm. Mm. Rais William Ruto anatarajiwa tarehe 20 mwezi huu katika sikukuu ya Mashujaa Day, lakini wengi wa Wakamba pia wanahisi kwamba hawajawekwa katika ile nafasi ambalo labda limewekwa maeneo mengine katika nchi ya Kenya. Wanahisi kwamba kuna mambo bado hayajafanyika kama inavyofaa, na tumeona seneta wa kaunti ya Kitui juzi katika huyo mkutano wa United Opposition akisema tunatarajia rais hapa nchini, hapa katika eneo la Ukambani Kitui, akikuja aje na majibu. Kwa nini wengine wetu walifutwa kazi? Kwa nini sisi hatupati maendeleo kama maeneo mengine? Kwa nini eneo la Ukambani liko na mambo na insecurity kwanza pale katika mpaka wa kaunti ya Kitui na eneo la Tana River? Na wengi wa Wakamba wakashangilia sana, wakasema ndio, haya ndio mambo ambayo tunangoja.
kweli Nakubaliana na Seneta Enoch Wambua.
Mhm. Mm.
Ni kweli tunatarajia majibu mengi kutoka kwa rais wetu na kwa sababu tunalipa ushuru kama kila Mkenya wote, na maendeleo Ukambani hamna kabisa.
Mm. Ndio. Mm. Aha. Ndio.
Sasa tuko third year, tunaona una maendeleo hivi kidogo, lakini hakuna maendeleo ile you can say we deserve.
Mm. Mm.
Na Ukambani imeendelea kukaa nyuma sana kwa siasa, na unajua sana sana ni kwa sababu our presidential candidate in the opposition, Kalonzo Musyoka, has been in the opposition now for the last two terms, na hiyo pia ni mbaya sana kwa siasa, kwa sababu tunaonekana sisi ni watu wa opposition na tunakubali msimamo yake wa siasa, kwa sababu kushinda ukipanda pande hii pande hii pande hii sio pia sio mzuri.
Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa ndio ana wakati wake mwema sasa wa kukuwa rais, ndio asaidie Kenya yote, sio tu Ukambani.
Ndio.
Na kama kuna vitu zilianzishwa Ukambani hazikumaliza, pia amalize.
Mm. Mm.
Sasa hii Shujaa Day ni wanafanyanga rotation kwa nchi, is a national day.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni national day sana sana sana, si mkutano wa siasa, lakini najua siasa lazima zitaingia.
Ndio. Mm.
Na uzuri wa national day na imepelekwa Kitui ni Kitui wamefaidika sana na kutengenezewa hiyo stadium.
Ndio.
Sasa hiyo pia si ni maendeleo hiyo, hiyo tunakubali, na sisi tunataka rais akuje Ukambani for Mashujaa Day, tusherekee na yeye na atuambie pia sisi kama Wakamba atatusaidia haji katika hii miaka 2-3 imebaki, 2.5 imebaki katika pande zote, kaunti zote tatu za Lower Eastern, sababu kuna mabarabara kwamba ile nimesema hapo, hiyo ya Kangundo Mwala, hiyo barabara kwa miaka mingi sana ilikuwa imeweka lami, lakini bado haijapata kuwekwa lami ya matama.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
So we are looking forward to the trip.
Mm.
Siasa lazima ziingie kidogo.
Mm.
Tunaomba akuje na vitu, lakini si za kusema, kwa sababu ni mara mingi tumesikia wanaenda wanafungua.